Kadhalika katika sifa ya mwanamke wa Kiislamu, sifa namba 6, ijtinabu maasi, kujiepusha na maasi. Mwanamke wa Kiislamu, jiweke mbali na maasi, wacha kumuasi Mola wako. Maasi yako ya aina sampuli mbalimbali, lakini mimi hapa nitataja aina ya maasi ambayo wanawafanya wanawake wengi leo katika maisha yetu. Jambo la kwanza ni zinaa. Jamani, ewe dada wa Kiislamu, zinaa ni uchafu. Zinaa inaleta ufakiri. Zinaa inaondosha haiba, muonekano. Zinaa inaondosha heshima. Kama ni binti, wewe ni mama wa Kiislamu na binti yako ameshafikia wakati wa kuolewa, muozeshe. Heshima ya mwanamke wa Kiislamu inaanzia kwenye ndoa. Wewe hata kama utajifanya wewe mimi sifanyi zinaa, sifanyi, lakini ukiwa huko kwenye ndoa watu watakuona wewe ni muhuni tu. Leo kuna wanawake wamepanga vyumba, kapanga chumba anakaa mule, mimi naamua nianzishe maisha yangu, haipiti hata mwezi, unaona kuna kidume kinatoka mle ndani, inakaa baada ya muda kinakuja kidume kingine. Kwa hiyo heshima ya mwanamke wa Kiislamu ni kujiepusha na zinaa, lakini kadhalika na kujiepusha na vile vitu ambavyo vinavyopelekea mwanamke kuingia kwenye zinaa. Moja katika vitu ambavyo havitakiwi mwanamke wa Kiislamu kuwa navyo ni kukaa faragha na mtu ambaye siyo maharimu wake. Usikubali kukaa faragha na shemeji. Shemeji, shemeji, nimekuja nipikie chakula. Usikubali. Mashemeji ndio wanaua ndoa za watu. Leo kuna kesi nyingi, shemeji anazini na mke wa kaka yake, kwa sababu yule mwanamke yeye amejirahisisha, anakuja pale amekaa, shemeji yake kakaa na deki, shemeji amekaa kwenye makochi, mwanamke amevaa dera, ana deki, ameinama, ana deki mbele ya shemeji yake. Kaka amekwenda kazini, shemeji anapikiwa chai nyumbani, maana mama anasukuma chapati, inakwenda shemeji asema hapana, ngoja. Kwa hivyo katika watu ambao ukae nao mbali ni shemeji zako. Shemeji yako sio ndugu yako, sio maharimu wako. Binamu yako sio maharimu wako. Leo kuna watu binamu, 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 mambo yanaharibika, aibu. Jambo lingine ni masala ya wewe kutosafiri kiholela. Hata mume wako akikwambia bwana, unataka uende Kigoma, amwambie nipeleke, tafuta nauli nipeleke, unifikishe nyumbani, alafu wewe ndio urudi. Hairuhusiwi mwanamke kusafiri peke yake. Leo mwanamke anakaa kwenye dalada, kwenye nini, kwenye magari ya mikoani. Yule mtu anayekatia naye tiketi ni jamaa. Jamaa ana roho ya kupenda wanawake, ana roho ya kupenda zinaa. Wamekatiwa siti, safari inatoka Dar es Salaam wanakwenda Mwanza. Kwenye gari zima mwanamke anatongozwa tu, atongozwa tu, atongozwa tu, mpaka akifika Dodoma amelainika, namba ya simu ishachukuliwa. Baada ya hapo mawasiliano yanaendelea. Kwa hivyo katika vitu ambavyo mwanamke wa Kiislamu atakikana ajiepushe navyo ni jambo la kuhakikisha kwamba anajiepusha na maasi. Nimesema zinaa.